Changamoto ya nne inayotokea pale ambapo unaamua kuthubutu katika maisha yako ni kupingwa na watu ambao hukuwategemea. Kumbuka kuwa katika maisha yako kuna watu ambao unawaaminia, kuna watu ambao unawakubali. Na wale watu ambao unawakubali huwa unategemea kuwa ukifanya kitu chako unategemea kuwa watakusapoti, watakutia moyo, watakufariji na watakwambia maneno mazuri. Sasa unapokuwa unaanza shughuli yako ama unapokuwa unaanza jambo lako, unaweza kuwashirikisha. Na unapokwenda kuwashirikisha, basi wao wengine huwa wanakuwa wa kwanza kuanza kukuvunja moyo, wanakuambia hicho kitu unachokifanya hakitaweza kwenda mbele, hicho kitu unachokifanya kwa saa hizi sio wakati wake na sio muda wake, hicho kitu unachokifanya hakiwezi kukuletea matokeo kwa sababu kuna watu fulani walifanyaga hakikuletea matokeo. Lakini kumbuka kuwa wale sio wewe. Kila mmoja ana bahati yake na kila mmoja ana mtazamo wake na ana akili yake ya kufanya jambo. Kuna watu wengine walikata tamaa kwa sababu walishindwa kukabiliana na changamoto, lakini wewe unaweza ukaweza kukabiliana na changamoto na kikakuletea matokeo. Ndio maana kuna watu wengine wanaanza biashara wanashindwa, lakini pia kuna watu wengine wanaanza biashara na wanashinda. Kwa hiyo katika maisha yako ni vizuri sana kuwa makini na wale watu waliokuzunguka. Usikate tamaa kwa sababu maneno ya watu, lakini jifunze kitu gani kilichosababisha ukashindwa na ukashindwa kusogea mbele. Kwa hiyo kikubwa, ukishajua mitazamo yao, basi unaweza ukafaulu katika hiyo mchakato ambayo unaifanya.